Bwana, inakuwaje kama kawis kama kawa, inakuwaje washikaji zangu wa Diasporatz? Mimi ni John Bryson, JOHNBRYSON. E bwana, nimefika zangu hapa Karume. Katika pita pita zangu nikakutana na mzee wangu hapa. Shabiki maarufu na mwanachama maarufu wa Simba anaitwa Jabir Musa. Bwana, na maarufu wanasemaga ni mwenyekiti wa kijiwe ni mwenyekiti wa kudumu wa Karume Coffee Center. Awe nimekutana hapa kupiga naye story mbili tatu. Bwana mzee wangu, inakuwaje kwani?
Habari nzuri tu na mimi namshukuru Mungu ni mzima wa afya. Na mambo mengine yanaenda vizuri tu. Yeah.
Chama lako Simba vipi?
Chama langu liko fresh na kama ulivyomsikia semaji la CAF jana amekwambia timu tayari imeingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mechi ya dabi, mechi ya Simba na Yanga ambayo itafanyika tarehe 15. Kwa hiyo nadhani viongozi wameamua kuweka wazi ni jinsi gani wachezaji waanze kambi na jinsi gani wachezaji ambao watatumika mechi hiyo ya tarehe 15. Japokuwa ina shamra shamra hapa na hapa, lakini mimi nina imani mechi hiyo itachezwa na si maandalizi yetu tumeanza kama Simba Sports. Yeah.
Lakini mwenyekiti, mnasema kwamba nyie mmeanza maandalizi wakati mwenyeji wa wenu wa mchezo bado hafanyi maandalizi yoyote. Hii inakuwaje hapa? Unaona kama kunakuwa na changamoto kidogo, kama mwenyeji mwenyewe wa mechi hana habari na mechi yenyewe.
Huyu mwenyeji ni mtu ambaye ana matatizo yake kifamilia. Unajua timu kama timu ya Yanga,
Kwa nini matatizo ya kifamilia?
kwa sababu wao wanaishi kitamaduni, hawaishi kisayansi ya mpira. Ni watu ambao wanaishi kiimani ya mpira. Umeelewa? Lakini Simba tunaishi kisayansi, ndio maana unaona maneno yamekuwa mengi, mara hatuchezi, mara tunacheza, mara hivi, mara si nani. Kwa hiyo sio mpira wa miguu unavyotaka. Mimi niwaambie kitu kimoja, Yanga Afrika wajitahidi sana wanapoamua kucheza mpira wa miguu, waamue kujitoa kwenye mpira wa miguu, waamue kufuata sheria za FIFA. Sasa wakiamua kuleta utamaduni wao kwenye mpira wa miguu, wanatuharibia ligi. Lakini kwa sababu ni watu ambao wapo Tanzania na ndio watu ambao wana nembo ya taifa Tanzania, na ndio maana nafikia hatua anasema mara hatuchezi, mara tuko hivi. Lakini mimi nina imani Yanga Afrika mechi hiyo watacheza, na wasipocheza maana yake itakuwa imekula kwao, na ikila kwao maana yake sisi Simba tunanufaika nayo. Tukinufaika nayo tutaenjoy katika mpira wa miguu na tutachukua taji bila wasiwasi.
Lakini madau yao wanasema kwamba TFF walitoa au TFF na bodi ya ligi walitoa walitoa wakati wanaandika ile barua kwamba wanaahirisha mechi, kuna sababu zao walisema kwamba wanaahirisha mechi kwa ajili ya nini, lakini yale madai ambayo walisema kwamba tunaahirisha mechi kwa ajili ya sababu hizi na hizi, hakuna kilichofanyika, kwamba wamefanya uchunguzi, yale madai ya kwamba kuna rushwa au kuna upangaji wa matokeo au kuna nini au kuna changamoto za kiusalama, hakuna kilichofanyika.
Yeah.
Ndio maana wanasema mpaka uchunguzi uweze kufanyika na majibu yaweze kupatikana ili mechi ichezwe. Ndio madai yao.
Ni kweli ndugu mwandishi, unajua changamoto za Yanga hizi sio changamoto ndogo, ni changamoto kubwa, na ndani ya Tanzania changamoto hizo zipo. Kwani mara ngapi dabi inaahirishwa na tunaweza kujua jinsi gani tunaweza tukafanyaje tukalisave. Lakini sasa ukishangaa wenzetu wanakuambia hawachezi, hawachezi, hawachezi. Kwa mimi siamini kama zile sababu ambazo zimesababisha mechi iahirishwe Yanga hawajazielewa, watakuwa wamezielewa, na ndio maana unaona walivyoenda kafu, walivyoenda kasi, wakaambiwa bwana rudini mkaanze moja mkajenga upya. Ni maana yake tayari inafahamika ni jinsi gani wanakuwa wanafanyaje, wameukosea mpira miguu. Kwa hiyo mimi yote kwa yote niseme Yanga Afrika watakuja kucheza mpira, na Yanga Afrika na waomba sana waje ili tuonyeshane, kwa sababu wewe kama unanihitaji maana yake inabidi uje tucheze. Kama ukinikimbia maana yake itakuwa sio jambo jema. Kwa hiyo Yanga kama walivyo watakuja kucheza tarehe 15. Ni jinsi gani tu Watanzania wanaaminishwa kwamba Yanga hawachezi, na kama wasipocheza maana yake wanaviashiria kutuharibia ligi. Kama wana nia kutuharibia ligi, sisi basi tunawasikiza wenye mamlaka ya mpira miguu ambao ni TFF, watakachokiamua sisi tuko tayari.
Wenyewe wanasema wanajiandaa na mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Nyie mnajiandaa na mchezo dhidi yao, wenyewe wanajiandaa na mchezo dhidi ya Prison.
Kwa sababu sisi Simba ni timu ya mpira miguu, Yanga sio timu ya mpira miguu. Kwa sababu unapoikataa bodi ya ligi, ikataa hata katika mechi nyingine, unaikataa bodi ya ligi katika mechi moja tu. Maana yake unajua, ndio maana mimi mara nyingi nasemaga viongozi wa Yanga wengi na washabiki wao ni darasa la saba, kwa sababu wao wanawaza yale ya imani ya mpira miguu, hawawazi yale ya sayansi ya mpira. Na ndio maana nafikia hatua wanazungumza maneno mengi kwamba wanacheza, wanaongea maneno kibao ambayo hayana stahili katika mpira miguu. Kwa hiyo yote kwa yote niseme kama Yanga hawatakuja tarehe 15 basi Sisi tutawafuata huko huko Avic Town waliko, tukawalazimishe tucheze mechi, kwa sababu sisi Simba tuna uwezo na sasa hivi tuko vizuri.
Lakini na nyie wanasema kwamba waliwafuata kwenu kule uwanja wa Bunju, na nyie mliwakimbia vile vile.
Wangeingia sasa kwenye geti, wakaingia uwanjani wakafua jezi tukacheza mpira. Lakini sisi tutawafuata, tutaingia getini ya Avic Town, tutaingia kwa sababu ya kucheza mechi kama kutukimbia tarehe 15. Lakini mimi nina imani viongozi wa Yanga na viongozi wa mpira miguu watajua kwamba ni jinsi gani mechi ligi inatakiwa ichezwe, na wasipoleta mechi hiyo basi ni watu ambao mimi nitawatoa kwenye kasamani ya mpira miguu, kwa sababu ukiangalia viongozi wa Yanga ni vijana kama akina Ally Kamwe, Engineer Hersi, sio watu wa mpira sana sana. Kwa hiyo mara nyingi sana wanapenda vigezo vya kukimbia kimbia kwenda huku na huku, lakini mimi kwa mimi binafsi nasema katika watu ambao wanaharibu mpira wa Tanzania ni Yanga Afrika, na tukiwaendekeza watatuharibia zaidi.
Kwa nini unafikiri, kwa nini unasema wanaharibu mpira?
Wanaharibu mpira kwa sababu hawataki kufuata sheria za FIFA, wanafuata utamaduni wao wa nchi yao. Kama leo wazee wa Yanga,
Pengine pia hata wao wanasema kwamba ile tarehe 18 wakati mechi inaahirishwa, pia hata nyie pengine nyie na TFF hamkufuata sheria pia.
kwa nini hajafuata sheria? Tungeadhibiwa. Sasa kwa sababu Yanga hatafuata sheria,
Wanasema pengine busara ilitumika.
busara basi hata sasa hivi tumike busara, waje tucheze mpira. Kwa nini tukimbia?